Kuweza kupiga miguu aste aste, miguu ya wanajeshi, miguu ambayo labda kwa hapa Kenya huenda ikashuhudia. Mwamuzi Emanuela mpira uchezwe, anasema mpira umechezwa, ndio mchezaji Faith Boke na Tabitha Wambui inaletwa, anatoka nje zoni, anaenda kubana Kozori Brenda Awuor na mnyima nafasi huku Shadia fanya makosa hapa Kenya. Uganda wanaingia hatari kwenye mlango, hatari kule, gagagaga, piga overdeba maridadi kabisa Lydia, piga shuti la mbali. Brenda Cheng anarejesha, letwa kwenye kijisanduku, namna gani, piga fifu sana Faith Boke. Emily Adhiambo, Brenda Cheng anapiga kwa mbali, Brenda Cheng shuti lake kubatiza mtu, anafika kwa goalkeeper Maimuna Adam. Wanaingia tena Satin Cranes, anageuka vizuri kabisa, Teen Cranes wanaingia. Namisi anakataa, nyima nafasi Justin wawili, inaletwa kwenye kijisanduku, kipa ingia vizuri Emily, Emily Adhiambo, Emily Adhiambo, pasi inapigwa lakini chelewa kwa Shadia Nabirye. Shadia anakwatuliwa, Shadia, mwamuzi anasema ni mpira umechezwa hapa, ni kadi nyingine ya njano. Emily Faith Boke, wanaingia Junior Starlets. Maimuna Adam jaribu kuipenyeza kule kwake Emily Namisi Wambui, Emily, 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 David Bujego pia Justin Ayirango kwake Shadia, Shadia sasa hapa ni Justin Ayirango. Ayirango anaambia mtu nipishe, Ayirango kwenye kijisanduku, Ayirango hatari kwenye mlango wa Kenya kule, namna gani? Amuzi la kipolisi alepenga, bado Shadia anapewa njia, hatari kwenye mlango wa Kenya, shuti linapigwa, nyosha mikono yake miwili juu, Brenda Awuor anaiweka juu kwa juu, bado haijaondoka, pigwa piga na kubatiza mtu. Brenda Cheng anapiga, Brenda, kuna mtu akumaliza, kujituma pakubwa kabisa, kipata ushindani mkubwa sana wa mwanadada huyu, mchezaji wa zamani wa Mathare. Shuti la mbali, namna gani? Bado tena narudishwa pale pale kwenye mlango, anapigwa kichwa kileta Chen. Boke anajibu kwa kichwa, haijaenda mbali sana, kichwa kingine bado haijatoka, bado pigwa bado, lakini mwamuzi wapo chini wachezaji wawili, mezima makali hapa, mwamuzi bado mashabiki wawili, Renga kinachelewa kufika, kichwa kinalia, wanakataa katakata huko, Gaudenzo kwa chini, inaletwa Shadia anaiweka kwenye njia, Shadia tayari kwenye mlango wa Kenya, anaingia vizuri, Immaculate cheza kwa umakini mzuri kabisa, Beverly kwake tena, kadogo kabaya kwenye line, anasonga nayo Justin Ayirango anawekwa chini, mwamuzi anapima foul. Tazama mtazamaji, naletwa ya moja kwa moja, kipa anaipoesha, makosa, kichwa kinalia, bado haijaenda sana, tayari kwenye mlango wa Kenya, bado naletwa toka nje sasa. Piga moja, Brenda Achieng, Brenda Achieng kutoka kisanduku, Brenda anajaribu kupiga cutback, Brenda Achieng, Brenda Achieng kutoka kisanduku, Brenda anajaribu kupiga cutback, naileta Brenda Awuor, kichwa kinalia, piga na kata, piga tena, namna gani hapa? Naileta Brenda Awuor, kichwa kinalia, piga na kata, piga tena, namna gani hapa? Ayirango, Ayirango, Justin Ayirango, John na Makula, goalkeeper anasema hiyo achezo Parazo, Elizabeth Alizeba aletwa kwenye kijisanduku, goalkeeper Emily Adhiambo, Emily kipa na nyaka na Makula kwake Immaculate, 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 wanaingia Teen Cranes, goal kick. Mwamuzi wa katikati ya uwanja ni Emmanuel Ako Emmanuel Clemo anakipuliza kipenga za michuano ya kombe la dunia nchini Morocco kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 kina dada hapa tu.
Si safari tu kutamatikia hapa, lakini kikubwa mechi.
I'm very proud of the girls, the way we played today. We knew that we needed a goal to win this match. I'm really proud of them. If you look at the way we played 2025, this is a huge improvement. There's so much maturity in the team now. It has taken me 2.5 years to get the right combinations, the right players for this kind of matches. And I'm going to say the result is most probably not what we're happy about, but the performance has improved. I think everybody can agree with me. The performance was 100%. The margin of error between us and Kenya was very, very minimal, and it could have gone either way. But the aim was for us to score. We changed our formation with two attacking strikers because we saw in the first leg the centre-backs were just ballooning the balls forward. It worked to a certain point. I thought that first half we could have killed the game. I thought we were better than Kenya in the first half. We had more goal-scoring opportunities, but this is the team for the future. And I'm going to say this again. I know people are not going to like it, but these are the kind of games that we've got to play as women so that we can become better in Africa. Gone are the days where we win 5-6 nils. These are the games, and I must say again, thank you to the President Magogo. He's been supporting us. We had a Zoom with him this morning. He's given the girls a lot of encouragement and support. So I want to say thank you to him and the executive. They've been supporting women's football. We know it's not the same caliber as like the boys, but you can never make a comparison really. But they've always supported the girls, and I want to just say thank you to FUFA.
Coach, again, you are lamenting about missed chances from your first leg and then the second leg. You created a lot of chances, but you didn't utilize. Is this something that worries you as a coach?
Well, if you see what we've done now, the first leg, obviously, with the goal that was conceded, miscommunication between the two centre-backs and the goalkeeper. Those things you don't plan for. You don't know it's going to happen, it happened. So it's given Kenya an away goal on the away rule. So we focused a lot in the final third, getting our combinations right. We even pushed up Shadia and Immaculate. We played now with two strikers. The first leg we played with one. So we changed our formation so that we can have width in the wing. You could see Justin Ayerongo was really using a flair and getting behind the defense line. That was the aim, to get behind the defense. I'm really proud of the goals, the performance. I thought was top class. Getting into the final third, I thought that Kenya blocked us through the middle, and we wanted to get, obviously, them to penetrate really on the wing. But I'm proud of this team, and this is the place for the future.
Thank you, coach. See you in your future. Angalau, coach, hongera.
Asante sana.
Mechi imekuwaje?
Mechi imekuwa ngumu. Of course kucheza nyumbani ni advantage, lakini bado imekuwa ngumu. But tunashukuru kwa ile advantage tulipata first leg.
Uganda walikuja wakisema kwamba tunahitaji bao la mapema kabisa, kitu ambacho kama Kenya mlikuja mkijua kwamba hamtakubali kufungwa mapema. Labda kabla hii mechi uliwaambiaje mabinti wako?
Mabinti tuliwaambia tuko na advantage ya kwanza. Sasa kama hatuwezi funga, tuweze kuzuia, tupate point yenye tunapata kwa hii game, tuende kwa next stage, alafu sasa tujipange vizuri.
Now that coach umeingia kwenye next stage, wewe si mgeni kwenye mashindano ya kufuzu dimba la dunia, labda kitu gani ambacho tutaambia mabinti kwamba jamani, tumeingia kwenye awamu ya mwisho, awamu muhimu kuliko mbili, Namibia na Uganda?
Awamu ya mwisho pia itakuwa rahisi, itakuwa kama tu hii kwa sababu group yetu ni tough kabisa. Between Tanzania na South Africa zote ni ngumu. So ni kuweza, kwa sababu tunaanza away, tujaribu kutafuta advantage kule away, ndio tukirudi nyumbani ikuwe rahisi.
Najua kuna sherehe, lakini labda ukifika kwa dressing room pale locker room utawaambiaje wasichana?
Kwa leo ni kuambia tu hongera, wamejaribu, wamejituma, wamepatiana kila kitu yenye wanaweza, na sasa focus ina shift kwa next fixture kwa sababu haiko mbali. In the next 4 weeks bado tunafaa kuanza tena mashindano mengine.
Sitaki kuzero in kwa mchezaji mmoja, lakini ukiangalia performance ya Beverlyn Awuor, coach, unaweza mzungumza mchezaji wa aina gani?
Beverlyn kama captain amecheza vizuri sana. Yeye ndo amekuwa the edge of the team. Tulimswitch position kwa sababu tulikuwa tunataka kustrengthen hapo nyuma, na haswa ametupatia kile tulikuwa tunataka na ikaweza kuwa rahisi kwetu.
Coach, kama ni Afrika Kusini tukutane Afrika Kusini, kama ni Tanzania tukutane Tanzania.
Kabisa, yeyote yenye atakuja tutapambana naye.
Kila la heri kochari.
Asante.
Mwalimu huyo.